Kwanza shikamoo.
Marhaba.
Kwa jina unaitwa nani? Kule tutazame.
Jina langu naitwa Amadeus Mikali Mduto.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Lakini jina maarufu ni Kosovo.
Ni Kosovo. Kwa nini umejiita Kosovo? Ni penda sana ugomvi sana.
Hapana, sipendi ugomvi.
Kwa nini Kosovo?
Nimeitwa huko kutokana na kazi zangu za nguvu nguvu nilikuwa nafanya enzi hizo.
Wewe ni shabiki wa Simba. Baada ya kupata hii taarifa mnaenda kucheza na Agosto kutoka pale Angola, kwanza umeipokeaje taarifa hii?
Mimi kama mshabiki wa Simba, Simba tu wazoefu wa michezo hii, wala tuna wasiwasi. Tushafika huko mbali kwenye mpaka nani robo finali. Kwa hiyo leo tunacheza na Agosto, Agosto ya Angola. Tunahakika tunakwenda mbali. Hawa majirani wetu, majirani zetu hawa. Michezo ya kimataifa hawana uzoefu. Huo ndio mwisho majirani zetu hawa.
Ni nani hao? Ni Young Africans.
Young African Utopolo. Hao bwana wao ndio wamefika mwisho. Asikudanganye mtu.
Kwamba hao hawana uwezo wote wa kufika mbali.
Mbele El Hilali. Basi tena hapa hapa wanaweza kula hapa hapa na huko tena wanapigwa nani?
Lakini kikosi cha Yanga kina kikosi kipana zaidi.
Kwa ligi yetu ya Tanzania, lakini sio kwa michezo ya kimataifa.
Kocha wa zamani wa kikosi cha Al Ahly ya pale Misri, Mosimane, anasema kwamba mshambuliaji bora Tanzania hakuna, hajawahi kutokea, ni Fiston Kalala Mayele.
Sawa. Kwa muono wake.
Mtazamo wake.
Lakini mtazamo wake. Lakini Fiston Mayele ni kwa hapa kwenye timu yake ya Yanga na hizi timu zetu za hapa za ligi kuu. Hata kwenye timu ya taifa kwao sijasikia akiitwa. Lakini timu ya taifa hapa ameitwa Inonga.
Inonga.
Inonga ndiye ameitwa. Mayele hatujasikia. Mpaka washabiki wa hao wa jirani zetu wanalalamika. Sasa mnalalamika nini? Mnalalamika nini? Walioita ni wenye wanaojua mpira. Inonga ni mchezaji hatari, beki kali. Ndio maana kaitwa huko timu ya taifa.
Nihamie upande wa pili. Ndugu, habari?
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, habari?
Alhamdulillah.
Mbona kama unashika kitambi, dhahiri ya nini namaanisha?
Furaha bwana.
Furaha kwa kipi?
Nafurahia Simba Sports.
Umeshika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara.
Naongoza kwa kanuni tu.
Kwa kanuni.
Kwa kanuni tu ndugu yangu.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Muhammad Bakari. Naam, almaarufu Kaburu Nyange.
Kaburu Nyange.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa Simba.
Ay, Simba lialia babangu.
Simba lialia.
Yeah.
Baada ya kupata taarifa kwamba unaenda kucheza na Agosto kutoka pale Angola, taarifa hii kwanza ilikuathiri vipi baada ya kuipokea taarifa hii?
Hapana, yani nilifurahi sana sababu najua Simba tuna uzoefu na mashindano haya. Alafu pia hawa majirani zetu wana jina lao. Wanaitwa Utopolo, wanaitwa Mgongo Wazi. Unajua Mgongo Wazi zamani Yanga Afrika walikuwa wakicheza mpira. Walikuwa wanaandikwa na maka peni mgongoni. Namba 7, namba 8. Simba ndio timu ya kwanza kuvaa nguo. Uelewe hilo mwandishi.
Unasema?
Simba Sports ndio timu ya kwanza wamecheza uwanjani wamevaa nguo.
Kwa Tanzania, Afrika ama dunia nzima?
Tanzania baba.
Tanzania ndio timu ya kwanza kuvaa jezi.
Yeah. Alafu hiyo Simba.
Hiyo Simba.
Hiyo Simba ndio mwakilishi wa Tanzania. Hawa majirani zetu wanasogea sogea tu hivi.
Wanasogea wapi sasa?
Kesho kutwa tu hapo wanarudi nyumbani kuwasubiria wanaume wafanye kazi.
Ni Young Africans ya.
Utopolo.
Utopolo.
Yeah.
Baada ya wewe kupata hii taarifa unaenda kucheza na Agosto. Ni timu moja ambayo ni nguli sana. Wanasifika pale Angola kwamba ni timu ambayo inayosifika, inatumia mpira nguvu, ni kama timu ya wanajeshi.
Naam.
Hauoni hii ndio mwisho wenu wa safari?
Hapana. Unajua nini? Kwanza angalia katika ratiba ya CAF. Unaelewa? Wababe wote wale wanaanza ugenini. Unaona bwana? Hizi timu za chini chini hizi zinaanza nyumbani. Najua kusudia ni nini? Wapige nyumbani, wakienda ugenini, wanatoka, wanawaangalia wale sasa wazee wanapambana.
Ambao ni Simba nao wamo.
Ndio bwana. Nadhani hata wewe mwandishi wa habari nadhani ukiangalia
Maneno ya mshabiki anasema kwamba ratiba ilivyopangwa ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni kusema kwamba ile ratiba vigogo wote wamepangiwa wanaanzia ugenini, alafu baadaye sasa wanatoka kule ugenini wanarudi kunyumbani. Nini maana kusema hivyo? Kwamba amesema kwamba hii inaonyesha dhahiri kwamba ni miongoni mwa vilabu vikubwa Afrika. Nipo na mdau mwingine, jezi yake inadhihirisha kwamba ni shabiki wa Simba. Anaitwa nani? Ndugu, habari?
Safi size.
Safi, habari za uzima?
Uzima kama Mungu alivyojalia.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Eli Hamisi, maarufu sana waniita Cantona.
Cantona. Namba 7 moja hatari sana Manchester United.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa Simba, baada ya kupata taarifa kwamba unaenda kucheza na Agosto, taarifa ulipokea vipi?
Kwa sisi kupata taarifa kwa sababu Angola kama unakumbuka washakujaga kwa Mkapa, Atletico sijui ya Angola nini na wakachezea Simba hiyo unavyoiona.
Simba hii naiona mimi.
Kwa maana hiyo hata wao walivyoambiwa bwana taarifa imetoka kutoka CAF mnacheza na Simba. Nadhani wao ndo wanaanza kutetemeka. Si hatutetemeki.
Kwa sababu gani nyinyi hamtetemeki?
Kwa sababu timu za Angola si yani sisi wanatujua hiyo timu ya Angola ukisikia. Nadhani hata wao walivyoambiwa bwana mnaenda kuruka na mnyama pale kwa hayati. Wao wenyewe kidogo leo imesita.
Ni klabu ya Agosto wanasema kwamba wao wamesita. Ni klabu ambayo ni ngumu sana pale Angola.
Sasa kama klabu itakuwa ngumu haina jinsi, unaweza ukaja hata na kopo la grisi, watakuwa laini tu wao.
Kama klabu ikiwa ngumu unaweza ukaja na kopo la grisi ukaomwagia likawa laini. Agosto ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinavyotisha pale Angola, na inavyosemekana kwamba ni klabu ambayo ni kama wanajeshi wanaupiga sana mwingi.
Yaani timu unasema pale kwao wanatisha. Ngoja nikwambie kitu kimoja, hata kama mbwa anakuwa vipi mkali, lakini anakuwa mkali mbwa kwenye maeneo ya kwake. Lakini ukikutana naye barabarani ukimtisha tu mkia kaweka hapa anatoka nduki. Kwa hiyo si hatuna hofu yoyote na Angola, waambie waje tu kwa Mkapa.
Una imani na Juma Ramadhani Mgunda?
Kwa Juma Mgunda hata mimi nafsi yangu yaani sasa hivi tungeachana na kuchukua chukua wazungu tuwape wazawa kidogo nao tuangalie. Kwa Juma Mgunda mimi namkubali 100%.
Mashabiki siku zote duniani wao wanapenda furaha. Mmeshinda mechi tatu sasa hivi.
Yeah.
Mmedhihirisha kwamba Mgunda mnahitaji awepo kwenye kikosi cha Simba.
Ndio maana
akifungwa mechi mbili au wao mashabiki wa Simba watasema kwamba hatumtaki Mgunda.
Inaangalika mechi hizo mbili anazofungwa za ndani au za nje.
Zozote zile.
Kwa hapa ndani yule aweze ukasema atafungwa, kama atafungwa na inaangalika na timu gani anamfunga, kwa sababu hata mechi ya juzi tulivyocheza na nani wale na Tanzania Prison, yaani wale walikuwa wakikutana na Simba kuna chimbika. Hamna tunaambulia sare nyau nyau, mpira umeishi.
Lile goli lenyewe kwanza limetoka nje.
Lakini alivyokuja Mgunda akasema hawa mimi nawajua vizuri na nitawakamata kwenye sehemu ndogo tu, na kweli dakika kadhaa wamekufa jioni, wamepigwa moja safi. Kwa hiyo Mgunda mimi nina imani naye, apewe tu timu.
Kwa hiyo una imani na Juma Mgunda?
Ndio maana yake.
Apewe tu timu.
Yeah.
Kwenye kikosi cha Simba uzoefu wa Okra pamoja na Banda imekuwa kama ni chachu ya mafanikio ya klabu ya Simba. Lakini inaonekana dhahiri kabisa kwamba Mgunda anawachelewesha kufanya mabadiliko kwa upande wa klabu ya Simba. Kwa kuchelewesha kwake Mgunda, huoni sababu ya nyie kufanya vibaya siku za usoni?
Yaani kuchelewa kufanya sababu,
kufanya maamuzi ya haraka.
Hiyo inakuwa na nia mwenyewe kocha. Unaweza ukakuta hata dakika 5 unacheza mpira mtu kuna nini unamtoa, lakini yeye anachoangalia kwanza, yeye ni mgeni, ndo kwanza ile mechi ya pili si ya tatu toka aanze kufundisha. Kwa maana hiyo hata wale wachezaji unaoona wageni bado hawajamjua huyu amweke wapi, huyu amweke wapi. Lakini kwa kila tunavyoenda na kila tunavyolala na tunavyoamka mabadiliko yapo yanaonekana kidogo kidogo.
Tunamzungumzia mzungu.
Lete mzungu.
Mzungu kwa mimi ninavyosema, mzungu sio mbaya. Sema kwenye msafara wa mamba na kenge wanakuwepo. Kwa maana hiyo mzungu kama atakaa na akatulia na akazoea kula ugali wa kukata, basi mzungu ni mchezaji mzuri sana.
Unapozungumzia ugali wa kukata ni ugali wa aina gani?
Ugali wa kukata kama kwa mama ntilie, kwa sababu yule kwao sijui kama alikuwa anakula ugali wa kukata.
Baada ya kuingia takriban dakika 80 katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ulipigwa pale Mbeya Sokoine, ulicheza na Tanzania Prison. Aliingia dakika chache, mipira mitatu aliyoigusa Dejan ilikuwa ni mipira ya hatari. Kwa upande ule alivyoingia Dejan, ulimuonaje onaje hivi? Ulijisikiaje baada ya kuingia?
Yani ninavyoona sasa hivi ndio maana nikakwambia watu hawajazoea, ile mzungu hajazoea kula ugali wa kukata. Kwa kila anavyoenda akizoea kula ugali wa kukata, basi kila siku mtakuwa mnabadilisha maneno tu. Maana mwanzo unasema oh, lete mzungu si nini, lakini sasa hivi kidogo inapoa kutokana na vitu vyake anavyovifanya.
Neno lako la mwisho, tuendelee kumsubiri Dejan?
Yaani kumpa muda yule mzungu ndio inavyotakiwa.
Tuendelee kumpa muda Dejan kile ambacho alichokisema kwamba yeye ana matumaini makubwa na mshambuliaji huyu kutoka pale nchini Serbia, kwamba wana matumaini makubwa kupata kuweza kile ambacho anacho.